Umependeza kweli kweli usiku wa Platform.
Thank you so much. Thank you.
Unaenda kama nani? Moja kati ya team ya Platform au umekuja kama supporter tu wa good music?
Aba Music, mimi nipo kama mshauri na mtu wao wa karibu ambao tunafanya mambo mengi Aba Music na kampuni yangu, kwa hiyo tumejumuika pamoja ili tuweze kufanya hii shughuli ya platform ili izidi kuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo ni watu ambao tunashirikiana kwenye mambo mengi, ili sio la kwanza, tumeamua na hili pia tuende nalo pamoja.
Okay.
Yeah.
Sarafina yuko wapi? Umekuja mwenyewe, tumezoea kukuona siku zote pembeni anakuwa Sarafina, au tukimwona Sarafina wewe uko pembeni, lakini leo nakuona mwenyewe.
Yes, Sarafina itakiwa awe hapa. I mean Phina itakiwa awe hapa leo. By the way, tuna kazi nyingine ambayo ni Zanzibar Kizimkazi ambayo inafanyika kesho, na yeye ni msanii wa kike, mnajua maandalizi yake ni makubwa zaidi. Kwa hiyo leo amesafiri na mimi kesho nitahudhuria pale Zanzibar ili tujumuike kwa pamoja. Kwa alitamani sana awe hapa, lakini kazi zimeingiliana, haina jinsi, yeah.
Speaking of kujiandaa, nataka uniambie wewe as manager unakaa kwenye nafasi gani katika Sarafina kujiandaa kwenye performance zake, muonekano, mavazi na ni wewe una perform sehemu gani hapo?
DFighter mtu mmoja, lakini kwa Phina ni kama team, tupo zaidi ya watu 10 nyuma. Show yoyote ambayo anakuja mbele yetu huwa tunakaa kama kamati na kuidiscuss hiyo show ni show ya namna gani na jinsi gani ambavyo tunaweza tukafanya ili tu deliver kitu bora ambacho kila mtu akikiona atakipenda zaidi. Kwa hiyo ni watu ambao hafanyi kazi mmoja mmoja, tunafanya kama team na ndio maana kitu kinaonekana very perfect.
Speaking of muonekano, timu kubwa ya watu, nataka uniambie wewe as manager, kwa jinsi ulivyo qualify hapo ni kama na wewe unaonaga tayari alishavalishwa na madesigner. Kuna kigodoro kile ambacho wanasemaga I mean Phina anavaa kwenye shows tofauti tofauti, lakini pia Instagram na nini anaonekana amevalia hivyo. Hicho kigodoro kwanza, wewe mwenyewe kama manager ambaye ni mwanaume, lakini pia kama shabiki unaenda kama vyote hivyo, hiyo ikoje DFighter?
Sio mtaalamu sana wa vigodoro ila ni mtu ambaye na
Lakini ukikiona si unakijua?
mimi vigodoro najua vya kitanda tu, lakini hivyo vigodoro vingine na ni mtu ambaye nasikia, ila mara nyingi Phina ni ule ni mwili wake, mimi niko naye mara zote, ule ni mwili wake na
Wait, wait. Mwili wake? Wewe unajua mwili wa Phina?
No, yani sijamaanisha kujua mwili wa Phina kiundani, namaanisha ule ndo mwili wake kila siku. Nyie sijui mnaangaliaje, lakini Phina ambaye nimeanza naye ya In Love, Phina wa Ponyonyo, Phina wa Do Salale ni Phina yule yule, sioni mabadiliko. Nadhani kwa sababu niko naye sana, ila ni msanii ambaye anafanya sana mazoezi na shepu yake mara zote inajitengeneza na mazoezi ambayo anafanya, na sio vigodoro kama ambavyo watu wengi wanasema.
Lakini pia watu wengi wanasema na sisi tunaona msanii wako anaongoza kuvaa nusu utupu. Watu wanasema kwa image ya Sarafina na mavazi anayovaa yani ni kama ana exaggerate ule superstar aliokuwa nao. Yani ni kama anatoka sasa kwenye Utanzania anaenda kwenye Umarekani sana. Wewe kama manager, hii imekaaje kwako?
Phina ni mtu wa fashion na mo ambavyo yeye anakaa anapenda kuwa kifashion zaidi, na nadhani huo ndio tofauti wake mkubwa na watu wengine. Phina anapenda fashion na fashion ambazo anazovaa watu wengi pia wanaamini ni nguo ambazo ni nusu uchi, lakini Phina ni mtu ambaye anapenda sana kujistiri na amelemewa kwenye
Wait, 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 wait. Kujistiri ndo kule DFighter.
kama ambavyo nimekuambia, Phina ni mtu wa fashion sana. Kwa hiyo unaweza ukamuona kavaa nusu uchi, kumbe ile ni fashion na sio yeye ambaye anaweza kavaa nusu uchi muda wote.
Lakini ukisema napenda fashion haibadilishi maana ya kwamba ile ni nusu tu.
Sio, nadhani sijui nusu uchi ni ipi, labda uniambie, kwa sababu mimi nacho
Yaani kuvaa nguo ambazo zinaonyesha maungo sana sana, yani unakuta damage na nini, alafu nguo zake za Instagram, don't you see?
kama nini, kama nini, kama nini, sababu tunajua Phina ni msanii ambaye wa Kitanzania na ana kacha kabisa ya Kimasai na anapenda kacha mbalimbali na anafuatilia mavazi ya no, yeye ni mtu wa Mwanza ila anapenda kufuatilia kacha tofauti tofauti.
Ni Mmasai yeye. Ah.
Tunaona wasanii, amini waimba ngoma za asili za Mbeya jinsi ambavyo mavazi yao wanavaa, Wamasai jinsi ambavyo yanavaa. Sidhani kama anakaa nusu uchi, labda mnaitafsiri vibaya kwa upande wenu, lakini msanii ambaye anapenda sana fashion, inabidi Watanzania waelewe, na ni mtu ambaye ana present fashion, performance kali pamoja na nyimbo nzuri, na sio kukaa nusu uchi kama ambavyo wewe.
Wewe ushakutana na comments za hivi ambazo nakwambia?
Sijawahi kukutana nazo.
DFighter, just be real.
Sijawahi kukutana nazo. Kwa nini features? Sijawahi kukutana nazo.
Well, wewe as manager, unajua Phina ni mrembo sana, sio kidogo, na wewe ni mwanaume kamili.
Ninavyokuona, maana sijui sasa. Ninavyokuona ni mwanaume kamili. Unawezaje kujitoa kwenye huo mstari wa Phina na kukaa kwenye njia yako?
Kwanza rekebisha kauli, unavyoniona, kwa hiyo unanionaje?
Na kuna mwanaume kamili.
Yes, mimi ni mwanaume kamili na Phina ni she's my sister. Hiyo iko wazi, ni mdogo wangu, ni mtu ambaye nafanya naye kazi kwa familia sana na familia yake naitambua na pia anafahamu familia yangu mimi. Kwa hiyo sio rahisi kuvuka mipaka hiyo ambayo watu wengi wanasema.
Well, wewe na Marioo mara ya kwanza kulikuwa na vuta nkuvute, lakini sasa hivi mnaonekana mnafanya kazi pamoja. Ilikuwaje hapo katikati mpaka mkatoka kwenye lile mlokuwa nalo mpaka sasa hivi kuwa mnakuja kwenye timu ya Marioo kama hivi?
Marioo ni mdogo wangu. Hatujawahi kuwa na matatizo, hatujawahi kutokea kugombana siku yoyote, lakini ni watu ambao tunafanya kazi kwa kuheshimiana.
Vipi, umependeza kweli kweli usiku wa Platform.
Thank you so much. Thank you.
Unaenda kama nani? Moja kati ya timu ya Platform au umekuja kama supporter tu wa Good Music?
Aba Music, mimi nipo kama mshauri na mtu wao wa karibu ambao tunafanya mambo mengi Aba Music na kampuni yangu. Kwa hiyo tumejumuika pamoja ili tuweze kufanya hii shughuli ya platform ili izidi kuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo ni watu ambao tunashirikiana kwenye mambo mengi, ili sio la kwanza tumeamua na hili pia tuende nalo pamoja.
Okay.
Yeah.
Sarafina yuko wapi? Umekuja mwenyewe, tumezoea kukuona siku zote pembeni anakuwa Sarafina, au tukimwona Sarafina wewe uko pembeni, lakini leo nakuona mwenyewe.
Yes, Sarafina itakiwa awe hapa. I mean Phina itakiwa awe hapa leo. By the way, tuna kazi nyingine ambayo ni Zanzibar Kizimkazi ambayo inafanyika kesho, na yeye ni msanii wa kike, mnajua maandalizi yake ni makubwa zaidi. Kwa hiyo leo amesafiri na mimi kesho nitahudhuria pale Zanzibar ili tujumuike kwa pamoja. Kwa alitamani sana awe hapa lakini kazi zimeingiliana, haina jinsi. Yeah.
Speaking of kujiandaa, nataka uniambie wewe as manager unakaa kwenye nafasi gani katika Sarafina kujiandaa kwenye performance zake, muonekano, mavazi na ni wewe una perform sehemu gani hapo?
DFighter mtu mmoja, lakini kwa Phina ni kama team, tupo zaidi ya watu 10 nyuma. Show yoyote ambayo anakuja mbele yetu huwa tunakaa kama kamati na we discuss hiyo show ni show ya namna gani na jinsi gani ambavyo tunaweza tukafanya ili tu deliver kitu bora ambacho kila mtu akikiona atakipenda zaidi. Kwa hiyo ni watu ambao hafanyi kazi mmoja mmoja, tunafanya kama team na ndio maana kitu kinaonekana very perfect.
Speaking of muonekano, timu kubwa ya watu, nataka uniambie wewe as manager kwa jinsi ulivyo qualify hapo ni kama na wewe unaonaga tayari alishavalishwa na madesigner. Kuna kigodoro kile ambacho wanasemaga I mean Phina anavaa kwenye shows tofauti tofauti, lakini pia Instagram na nini anaonekana amevalia hivyo. Hicho kigodoro kwanza, wewe mwenyewe kama manager ambaye ni mwanaume, lakini pia kama shabiki unaenda kama vyote hivyo. Hiyo ikoje DFighter?
Sio mtaalamu sana wa vigodoro ila ni mtu ambaye na
Lakini ukikiona si unakijua?
mimi vigodoro najua vya kitanda tu, lakini hivyo vigodoro vingine na ni mtu ambaye nasikia, ila mara nyingi Phina ni ule ni mwili wake, mimi niko naye mara zote, ule ni mwili wake na
Wait, wait. Mwili wake? Wewe unajua mwili wa Phina?
no, yani sijamaanisha kujua mwili wa Phina kiundani, namaanisha ule ndo mwili wake kila siku. Nyie sijui mnaangaliaje, lakini Phina ambaye nimeanza naye ya In Love, Phina wa Uponyonyo, Phina wa Do Salale ni Phina yule yule, sioni mabadiliko. Nadhani kwa sababu niko naye sana, ila ni msanii ambaye anafanya sana mazoezi na shepu yake mara zote anajitengeneza na mazoezi ambayo anafanya, na sio vigodoro kama ambavyo watu wengi wanasema.
Lakini pia watu wengi wanasema na sisi tunaona msanii wako anaongoza kuvaa nusu utupu. Watu wanasema kwa image ya Sarafina na mavazi anayovaa yani ni kama ana exaggerate ule superstar alokuwa nao. Yani ni kama anatoka sasa kwenye Utanzania anaenda kwenye Umarekani sana. Wewe kama manager, hii imekaaje kwako?
Phina ni mtu wa fashion na mo ambavyo yeye anakaa anapenda kuwa kifashion zaidi, na nadhani huo ndio tofauti wake mkubwa na watu wengine. Phina anapenda fashion na fashion ambazo anazovaa watu wengi pia wanaamini ni nguo ambazo ni nusu uchi, lakini Phina ni mtu ambaye anapenda sana kujistiri na amelelewa
Wait, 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 wait. Kujistiri ndo kule DFighter.
kama ambavyo nimekuambia, Phina ni mtu wa fashion sana. Kwa hiyo unaweza ukamuona kavaa nusu uchi, kumbe ile ni fashion na sio yeye ambaye anaweza kavaa nusu uchi muda wote.
Lakini ukisema napenda fashion haibadilishi maana ya kwamba ile ni nusu tu.
Sio, nadhani sijui nusu uchi ni ipi, labda uniambie, kwa sababu mimi nacho
Yaani kuvaa nguo ambazo zinaonyesha maungo sana sana, yani unakuta damage na nini, alafu nguo zake za Instagram, don't you see?
kama nini, kama nini, kama nini, Sababu tunajua Phina ni msanii ambaye wa Kitanzania na ana kacha kabisa ya Kimasai na anapenda kacha mbalimbali na anafuatilia mavazi ya no, yeye ni mtu wa Mwanza ila anapenda kufuatilia kacha tofauti tofauti.
Ni Mmasai yeye?
Tunaona wasanii, amini, waimba ngoma za asili za Mbeya jinsi ambavyo mavazi yao wanavaa, Wamasai jinsi ambavyo yanavaa. Sidhani kama anakaa nusu uchi, labda mnaitafsiri vibaya kwa upande wenu, lakini msanii ambaye anapenda sana fashion, inabidi Watanzania waelewe, na ni mtu ambaye ana present fashion, performance kali pamoja na nyimbo nzuri, na sio kukaa nusu uchi kama ambavyo wewe.
Wewe ushakutana na comments za hivi ambazo nakwambia?
Sijawahi kukutana nazo.
The fighter, just be real.
Sijawahi kukutana nazo. Kwa nini features? Sijawahi kukutana nazo.
Well, wewe as manager, unajua Phina ni mrembo sana, sio kidogo. Na wewe ni mwanaume kamili ninavyokuona, maana sijui sasa. Ninavyokuona ni mwanaume kamili. Unawezaje kujitoa kwenye huo mstari wa Phina na kukaa kwenye njia yako?
Kwanza rekebisha kauli. Unavyoniona, kwa hiyo unanionaje?
Na kuna mwanaume kamili.
Yes, mimi ni mwanaume kamili na Phina ni she's my sister. Hiyo iko wazi, ni mdogo wangu, ni mtu ambaye nafanya naye kazi kwa familia sana na familia yake naitambua na pia anafahamu familia yangu mimi. Kwa hiyo sio rahisi kuvuka mipaka hiyo ambayo watu wengi wanasema.
Well, wewe na Marioo mara ya kwanza kulikuwa na vuta nkuvute, lakini sasa hivi mnaonekana mnafanya kazi pamoja. Ilikuwaje hapo katikati mpaka mkatoka kwenye lile mlokuwa nalo mpaka sasa hivi kuwa mnakuja kwenye timu ya Marioo kama hivi?
Marioo ni mdogo wangu. Hatujawahi kuwa na matatizo, hatujawahi kutokea kugombana siku yoyote, lakini ni watu ambao tunafanya kazi kwa kuheshimiana. Tumefanya kazi kwa nadhani kazi yetu ilikuwa ni kubwa na ni bora kuliko kazi yoyote hapa Afrika, na ni watu ambao tumepambana sana na sanaa ya Marioo. Kwa hiyo hatujawahi kuwa na matatizo. Kwanza hilo swala la bini niliweke wazi, na ni contract tu ambayo iliisha na muda ulivyofika kila mtu akaamua afanye kazi kimpango wake, na bado sisi ni ndugu, familia, tunashirikiana katika mambo mengi sana. Kwa hiyo watu wasije kugongesha waya pamoja mimi na Marioo. Marioo ni familia yangu. Kwa hiyo muda ambao nitamuona Marioo lazima nisalimie na mimi pia lazima nimsalimie. Kwa hiyo hatuna matatizo yoyote.
Watu wana imani kubwa sana na uwezo wa Phina, lakini pia imani kubwa pia iko kwa uwezo wa Marioo. Wanashangaa kwa nini hao watu hawana collab mpaka leo.
Muda utafika tu. Muda utafika, kila mtu ataona kitu ambacho anakuhitaji, kwa sababu ni ombi la Watanzania wengi kuona Phina anafanya collab na Marioo, na ni ombi pia la Watanzania wengi kuona Marioo anafanya collab na Phina. Kwa hiyo muda utafika na watu wataiona hiyo collab.
Oh, yeah?
Yeah.
Lakini pia niibie siri D Fighter, wewe uko karibu na timu ya Abbah Process, right? Kwa maana ya Abbah Music, wakina Marioo wote wako huko, wakina Chino Kidd. Watu wanasema Chino kaondoka. Wewe ni wadogo zako wote na wote uko nao karibu. Ni kweli haya?
Mimi nilikuwa Zanzibar, kwa hiyo sijafuatilia mazungumzo wala sijui chochote ambacho sijaona.
Lakini unaona mitandaoni.
Nilikuwa busy na show ya Kizimkazi, kwa hiyo iliniweka niwe busy.
Au wewe ni kipofu? Maana yanaonekana haya
Hapana, yanaonekana kwa ishara ipi?
mtandaoni.
Sababu mimi nimemkuta Chino kwa Marioo.
Lini hiyo?
Kila ninavyoenda kwa Marioo lazima nimkute Chino, na kila ninavyoenda kwa
Mara ya mwisho lini umemkuta?
nilikwambia nilikuwa nimesafiri, kwa hiyo sijafuatilia vitu vyovyote ambavyo vinaendelea
Yaani mara ya mwisho lini ambayo umemkuta? Nipige hesabu sasa.
hapa katika sinaga hesabu kamili, ila hapa hapa kati tulionana na niliona wote na
Basi mambo yamebadilika ndugu yangu, nenda kafuatilie.
nitaenda kufuatilia.
Have a good time, The Fighter.
Thank you so much.